Harsu lailatin fi sabilillah afdalu min alfi lailatin yuqamu lailuha wa yusamu naharuha. Kufanya ulinzi katika jihad ni bora kuliko masiku 1000 ambayo usiku utakaa ukifanya ibada na mchana utafunga. Usiku mmoja tu fi sabilillah. Hadithi ya mwisho tumeyasema, inna abwab aljanna, inna abwab aljanna tahta dhilali suyuf, inna abwab aljanna tahta dhilali suyuf. Tunachojua sisi ni kwamba aljannatu tahta aqdami lummahat, pepo ziko chini ya nyayo za mama. Hii hatuijui kwamba inna abwaba aljanna, hakika milango ya pepo, tahta dhilali suyuf, iko chini ya vivuli vya panga. Kwa maana ukitaka pepo ya haraka ingia maaraka, na lisikutishe la maaraka, mambo ya maaraka yasikutishe, sababu usende maaraka utakufa ufe. Hebu fanya bidii usife, jitahidi wewe usife. Wakati wa vita vya kumtoa Siad Barre watu walikimbia wengi, wakimbizi wakaja hapa miaka ya 91, 92, 90. Na wakati wa 92 siku zile za IPK, mmoja Mbarawa akapigwa risasi pale lango la paa, ameikimbia huko akaja kuipata lango la paa. Umeikimbia huko mmoja kuipata huko kwenye miji. Mauti lazima yatakufikia tu, wakati wowote mauti utakufa wewe. Uende usende, utakufa tu. Na hakuna kifo rahisi kama kifo cha shahidi. Hakuna kifo chepesi kama kifo cha shahidi. Kifo cha shahidi ni kama kufinywa, kuchunwa hivi. Kifo cha mtu anayekufa kitandani ni kama kutiwa tawi la miba kwa mdomoni litolewe kwa nyuma, au utolewe ngozi ukiwa hai, ngozi itolewe ukiwa hai. Wataka kifo gani we? Risasi ikikupiga pa, utakufa wacheka. Lakini hebu jitiwa lile dude uone maneno, uchungu utakaopata. Sasa wewe wataka kufa kwa uchungu au wataka kufa kwa urahisi na uwacheka? Chaguo ni lako, dunia ni hii. Ukiogopa hao maeneza Yesu aliyoko hapa, kuna malaika siku kaburini. Sasa utaogopa hawa wenye kwenda chooni au utaogopa malaika ambaye hali hani? Chagua wewe, kwa sababu hawa wakikusimamia utafikiri ni Dajjal. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam apiga mfano wa Dajjal, asema Dajjali atamshika mtu, atamwambia kubali mimi ni Mungu. Muislamu atamwambia la, wewe si Mungu. Atasema mtieni motoni. Atachukuliwa muumini atiwe motoni. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kwenye macho ya wale watu wataona yule ametupwa motoni, na kumbe ndio ametupwa janna. Kwenye macho watu wataona ametupwa motoni kweli, ateketea, na kumbe ametupwa janna. Kwa hivyo wanadamu wao wasikutishe waliomo humu, hawana fadhila hawa kwa Mungu, hawana cheo hawa. Kwa kualikwa futari kwa balozi wa Kimarekani wana cheo gani? Hamkuona Waislamu wakialikwa futari? Ati Muislamu alikwa futari na kafiri, na atangaza kwenye gazeti la kula futari. Kafiri ana futari kweli? Watu mizuka hii. Hamkuona waziri wenu wa ulinzi Na kiongozi wenu wa SUPKEM wakialikwa futari kwa Amerika, kisha balozi wa Amerika asema hana vita na Waislamu. Kule Iraq aliwaonye misalaba, Somalia watu wamvaa misalaba, Afghanistan watu wamvaa misalaba, wale si Waislamu. Ati hawa Waislamu, viongozi wa Kiislamu, viongozi wa Kiislamu, viongozi wa Kibaki hao, alaihimul laana. Waislamu wateswa, Waislamu wauawa, nyinyi mwalikwa futari na nguruwe mwenda kula, ati nyinyi Waislamu. Kisha wallahi, kama ingekuwa kuna uwezo akiingia misikiti yetu watolewe wakasali huko Ikulu, huko ubalozi wa Amerika kwa ndugu yao huyo. Ni makosa sana Kiislamu, ni makosa sana kwa Muislamu kwenda kwa balozi wa Kimarekani, ni makosa, na kila hatua Mungu atamwandikia dhambi, na siku ya Kiyama ataonyeshwa dhambi zake kama hakutubia. Siku ya Kiyama wataonyeshwa madhambi yao kama hawakutubia. Maluni aliye mikono iliyojaa damu za Waislamu, viongozi wa Kiislamu wanakufuru kwake. Subhanallah, hao Waislamu wazuri wataalikwa kwenye mahafla, watoe zawadi, hafla za madrasa, michango ya madrasa, wana senti. Na Waislamu kimbilia dirham tu, hawaangalii ntoka wapi, kwa sababu Waswahili na Waswahili wasema usimwangalia anachokula nyuki, ukiangalia anachokula nyuki utakula asali. Kwa hivyo tufunge macho tuleni asali, nyingine itakuwa sumu, nyuki atakula sumu, mule nanyi mufe. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, hizi ni hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siogope viumbe wewe. Wacha mtu awe waziri, wacha mtu awe rais, hatakuwa kama Firauni. Firauni miaka 300 hakuugua hata kichwa, miaka 300 hakuumwa hata na kichwa. Miji waziri yetu yote ina kensa na sukari na pressure. Firauni hakudai uungu kwamba hakuugua, haoni shida, akasema ana rabbukumul a'la, na Mwenyezi Mungu akamwangamiza bila ya ugonjwa. Hatta idha adrakahu al-gharaq qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israil. Akagharakishwa, hakuugua mpaka kufa kwake. Mtaogopeshwa na hivi. Ili nimewachukulia angalau dakika mbili, lakini tuweni mashujaa. Najua nitakejeliwa kwa watu wengine wakitoka, mwate tuchajidai kile. Ndio Mombasa ilivyo, lakini ni kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pili, kuna watu wana msemo usema haswa hao salafia jadida, si salafia kadima, ambaye mtume wao ameteremsha maganyakulo, wasema mbona hendi yeye ati mimi mbona sendi. Bwana mmoja alimuona mtu aiba, nitakuitia watu wewe, nitakuitia mwenyewe. Bwana akaacha akakimbia, kumbe ataka kuiba yeye. Lengo kubwa ni kwamba kusipatikane mtu anayezungumza jihad. Kutakapokuwa hakuna mtu anayezungumza jihad, umma utalala. Umma ukilala, lengo lao na mabwana zao wa Kimarekani litakuwa limetimia. Lengo kubwa Amerika analokimbilia sasa hivi Mombasa hii ni kwamba jihadi isizungumzwe. Atafuta kila njia jihadi isizungumzwe, kwa sababu Muislamu akiambiwa utakufa shahidi yuko tayari kutoa roho yake wakati wowote. Na Muislamu atakapokuwa tayari kutoa roho yake, Amerika haiwezi mahali hapo. Kwa hivyo lazima kutafuta kila njia kusipatikane mtu ambaye atazungumza suala hili. Na nani azungumzaye suala hili? Ule ukweli kuna wapi lilizungumzwa tena? Msikiti gani unapozungumzwa? Atoke shekhe mmoja tu, mwingine asema ule azungumza kwa sababu ni mmoja katika Wamarekani, alipo na Waamerika. Ndiyo, inawezekana, si mimi mwanadamu, nawezekana kufanya maasi, Ikiwa mimi nitafanya hivyo kwa sababu nalipwa na sitashikwa, wewe utakaoshikwa tafuta ajili kwa Allah, zungumza na hiyo. Ni suala kama mtu kimwambia yule tariku sala, kimwambia twende tukasali bwana, wewe kwa nini uswali? Atakwambia wale waswalio wazinifu, swali wewe usiwe mzinifu. Haujasikia kauli hiyo? Twende tukasali bwana. Wale waswalio wenyewe ni jizinifu, afadhali mimi nisiyaswali. Kwamba hataki kuswali. Hizo ndio kauli za mashayatini. Lakini ukweli usemwe, na ukweli ni kwamba Muislamu utakapokaa bila ya kushika silaha utaonewa ila qiyami saa. Na salafia jadida wataka Waislamu waonewe, na huja na furqa kitu kidogo ili kugawanya Waislamu. Juzi wa mtoa mpya kisa cha Thalaba ni urongo. Thalaba yule aliyemwambia Mtume niombee mpate mali, kisa cha urongo hicho. Hasa darsa Thalaba ni urongo. Haya Waislamu watafaidika na nini? Kisa cha Thalaba ni cha urongo. Tumekubali ni cha urongo. Tumekuwaje? Faida kwa Waislamu. Kule Tanga wengine wasema Ibn Sina alikuwa ni munafiki, ni Mshia, itakuwaje skuli itwe Ibn Sina? Haya, skuli ikiitwa Ibn Sina hasara kwa Waislamu ni? Ikawa hiyo sasa ndio mada mwezi mzima atafsiriwa Ibn Sina. Waislamu wauawa Somalia, Waislamu wauawa Afghanistan, Waislamu wauawa Iraq, Waislamu wauawa Kashmir, misikiti ya vundwa Kashmir. Si tushindane, Ibn Sina alikuwa Muislamu, Ibn Sina alikuwa mkafiri. Tilka ummatun qad khalat la ma kasabat wa lakum ma kasabtum. Tutamrudia mwana Nusaiba kesho inshallah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.